54.
Kenya. Novemba 20, msanii Otile Brown alikuwa akikabiliwa na kesi ya kusababisha ajali kwa kumgonga bodaboda pamoja na moja DJ anapatikana pale nchini Kenya, DJ Ramosh. Sasa kuna taarifa iliyokuwa ikisambaa pale nchini Kenya kuwa baada ya Otile Brown kusababisha ajali hii ya kuwagonga watu hawa wawili, aliweza kutokomea mitaani na kuacha watu hawa katika hali mbaya. Na kama unavyofahamu, Otile Brown ni moja kati ya watu maarufu pale nchini Kenya. So baada ya taarifa hizi kuwafikia waandishi wa habari, wakaanza kufuatilia ni kwa nini bwana Otile Brown aliamua kuwatelekeza watu hawa wawili baada ya kuwagonga na gari yake. Baada ya msanii huyu kuona kuwa ameandamwa na stori hii, aliamua kuweka wazi kila kitu ambacho kiliweza kutokea kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuthibitisha kuwa baada ya ajali kutokea aliweza kuwachukua majeruhi hawa na kuwapeleka hospitali. Though DJ Ramosh alionekana kutokupata majeraha makubwa sana, and bodaboda mwenyewe ambaye alikuwa anaendesha alikuwa na majeraha makubwa, so ikabidi aweze kumwacha hospitali na aliweza kutoa gharama zote kutokana na ile ajali ambayo iliweza kutokea. Huyu alikuwa ni bwana Otile Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiyo ilikuwa ni Novemba 26.
254.
Kenya. Tumekuwa tukiona mastaa wengi wa kike wakihofia kupata watoto katika muda fulani kwa kuhofia kuwa huenda ustaa wao uka slow down, na hata kama ikifikia hatua wakianzisha familia utaona mtu anaamua kuwa na mtoto mmoja tu pekee. Hii huenda ikawa ni tofauti sana kwa mwanadada Huddah the Bostik, Huddah Monroe, na hii ni baada ya kutangaza kuwa Ponawa na mpenzi, so anahitaji kuanzisha familia na amepanga kuwa anahitaji kuwa na watoto watano, yani kwenye maisha yake ya kifamilia anahitaji kuwa na watoto watano. Aliweza kuandika hivi: I want 5 children and I don't know why people always oppose me that chapter of my life. I do it to the max. Huyu alikuwa ni mwanadada Huddah Monroe aliweza kuwachanganya mashabiki na kutokuamini kile ambacho ameweza kukiandika mwanadada huyu. Itawezekanaje kwa star kama Huddah the Bostik kuweza kuzaa watoto watano? We are waiting for this.
254.
Kenya. Baada ya tuzo za Afrima kufanyika na washindi kutangazwa rasmi, huku upande wa East Africa tukiwakilishwa na Khaligraph Jones pamoja na Nikita Karingi. Waliweza kuchukua upande wa Best Male Artist in East Africa. Khaligraph Jones aliweza kuhusu na Nikita aliweza kuhusu upande wa Best Female Artist kupitia tuzo za Afrima. Sasa kuna moja ya kituo kikubwa kutokea nchini Kenya ambacho kiliandaa mjadala kuzungumzia ushindi wa tuzo ya Best Male Artist in East Africa ambayo ilienda kwa Khaligraph Jones, huku wakidai kuwa kwa namna moja ama nyingine bwana Khaligraph Jones hakuweza kudeserve kuweza kunyakua tuzo hii ya Afrima. Kama tunavyofahamu, bwana Khaligraph Jones ni moja kati ya rapper ambaye huwa yupo open sana, yani hapendi kitu kimuumize afu akikaushie, huwa anakiweka hadharani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika baadhi ya maneno kuishambulia moja kati ya TV kubwa pale nchini Kenya kwa kusema kuwa Sni TV Kenya is trying to disrespect the OG. You all should dedicate a world show to celebrate this damn victory. Instead, you are all trying to rocky hate on this win. Hiyo ni swali gani mnauliza watu sasa? Mbona sioni kama mnauliza if Kipchoge deserve his win pia? We can't help it. We are just winning cause we are good. Kweneni huko mbali pia nyinyi. And point of correction, it's not East Africa, it's Eastern Africa. Then akamalizia na hashtag Mr. International, hashtag respect the OG. Haya yalikuwa ni maneno ya bwana Khaligraph Jones kudiss moja ya kituo cha television ambacho kiliweza kuendesha mjadala kwa kusema kuwa ni kweli bwana Khaligraph Jones hakudeserve kuipokea tuzo hii, yani kuwa mshindi kupitia kipengele cha Best Male East Africa.
254.
Kenya. Hizi ndio story ambazo zimeweza kuchukua nafasi kwa wiki hii kupitia Code 254. Mimi ni Triple Session Double Man Jacob Medic Zedek, Jan Man with the Magic Voice. Hii hapa ni Simulizi na Sauti. End of the story.